Kalanga, naomba nikwambie uwe na amani. Watu hawa jukumu lao kubwa ni kukupa kula tu wewe. Vijana wanasema kipa katoka. Kama kipa katoka manake goli liko wazi. Kalanga kipa katoka, pigeni makofi bwana Kalanga. Lakini mimi nimefurahishwa sana na vijana wa Mto wa Mbu. Nimesikia kulikuwa na malalamiko kwamba vijana hata bodaboda wengine wamezuiliwa kutembea na bodaboda hapa. Ndugu zangu, serikali ya Magufuli ni serikali ya wanyonge, na nyinyi hapa watu wa Mto wa Mbu ni mashahidi. Leo hii ukiangalia idadi ya watalii wanaingia katika Mto wa Mbu ndani ya mwaka huu imebadilika, idadi imeongezeka. Mimi ninafahamu hata Arusha mjini pale ukienda magari mengine yanabandikwa chata tu, mradi kuwaleta watalii. Watu wako bize hapa Mto wa Mbu. Na hili mkuu wa wilaya upo hapa, kamwambie mkuu wako wa mkoa, hatutaki vijana ambao wanakaa hawafanyi kazi. Kazi ya vyombo vya kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha usalama unakuwepo, watu waweze kufanya shughuli za kiuchumi. Hakikisheni, fungueni goli, vijana bodaboda wafanye shughuli zao. Kazi yenu nyinyi kuimarisha ulinzi katika maeneo haya. Hata kama saa 6 ya usiku wafanye. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo watu hawafanyi kazi. Na mimi nawaambia hapa ndio bosi wenu. Sasa kama bosi wenu mnazungumza, nyinyi mkibisha, nitajua nyinyi ndio wahujumu mipango mizuri ya wananchi kuleta maendeleo. Nawaomba watu wa Mbu, Mto wa Mbu, serikali hii ni serikali ya kufanya mabadiliko makubwa. Mnafahamu sana tuna shida ya maji. Ninashukuru waziri wa maji wamekuja huku, na hapa Msukuma amesema bora tujibane, lakini kwa hali ndugu zangu ya Monduli lazima tufanye maamuzi makubwa. CCM oye! Lakini nilipata fursa na Kalanga, mimi ni rafiki yangu sana, alikuwa akija mezani kwangu pale pale bungeni tunapokaa, wenzake Chadema wanamhoji kwa nini unaenda katika meza ya Jaffo, mbunge wa CCM, waziri wa CCM. Kalanga alivyoniomba nikamwambia hii ni operation kimya kimya. Alipata vituo viwili vya afya, kituo cha Mkuyuni ambao ujenzi sasa tumeshapeleka fedha, na kituo cha Mto wa Mbu, nyinyi mnafahamu ni majengo ya kisasa yamejengwa hapa. Wanyama wana shida ya maji, Mungu alete nuru, miradi ije sasa, maji yapatikane kwa Monduli. Miundombinu ya barabara, Mungu abariki wananchi ambao wanapata shida, miundombinu ya barabara iweze kupatikana maeneo yake. Katika wilaya nyingine kuna vituo vya afya 5 na 6 vimejengwa vipya, lakini Monduli ndio tumeweka viwili. Mungu asaidie maeneo mengine wapate vituo vingine vya afya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fanyeni hayo maamuzi sahihi. Kesho ndio siku ya mstakabali wetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, bariki jimbo la Monduli, mbariki ndugu yetu Kalanga. Asanteni.